Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Biidhnillahi alkarim, kwa muda huu tulionao na kwa sababu ya uchache wa wakati, tutazungumzia kuhusu swala la sifatu adaiya, sifa za mtu mwenye kufanya da'wa. Hatuwezi tukataja sifa za mtu mwenye kufanya da'wa kutokamana na uchache wa wakati, sifa zake ni nyingi, lakini katika lesson kama hii insha Allah tutajaribu kutaja baadhi ya sifatu daiya, sifa ambazo anayelingania anatakiwa awe amepambika kwazo, kwani sifa kama hizi zitachangia pakubwa biidhnillahi alkarim kuweza kufanikisha katika swala zima la kuwalingania watu waingie katika Uislamu. Miongoni mwa sifa ambazo adai anatakiwa awe nazo, alawwal alkaram. Adai anatakiwa apambike na sifa ya ukarimu. Sote tunafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-akram, na ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yeye ni mwingi wa ukarimu, wa rabbuka al-akram. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha karimun yuhibbul karam, Mwenyezi Mungu ni mkarimu na anapenda ukarimu. Na ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na ukarimu wake alichangia pakubwa watu kuingia katika dini. Ule ukarimu wake ulichangia pakubwa watu wakaingia katika dini. Siku moja aliwahi kuja al-Arabi, mtu kutoka mashambani, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'tini min mali llahi alladhi ataka, e Muhammad, nipatie katika miongoni mwa mali ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Angalia, Mtume akampatia ghanaman baina aljabalaini, akampatia mifugo wakiwemo mbuzi, kondoo ambao wanajaza milima miwili, baina aljabalaini, waliopo katika milima miwili. Huyu bwana alipewa mifugo wale, na aliporudi nyumbani akawaambia watu wake, ya qaum aslimu, enyi watu wangu silimuni, fa inna Muhammadan yu'ti ata la yakhsha alfaqa, hakika Muhammad anatoa zawadi, anatoa ukarimu kana kwamba haogopi ufukara. Kwa hiyo unapoona hapa jambo lilochangia watu wengi kusilimu na kuingia katika Uislamu ni kutokamana na ukarimu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao. Na kwa maana hii ndio maana utaona almustabshiruna, wale Wakristo wanaotumwa kuja kuwatoa watu katika itikadi zao na kuingiza katika Ukristo, huja na jambo kama hili. Wanakuja katika kijiji, wanatoa misaada, wanasomesha wanafunzi, wanaleta madawa, hatimaye watu wanabadilishwa itikadi zao, wanaingia katika Ukristo kwa sababu ya ukarimu wanaoutoa katika jamii. Kwa hiyo ndio maana tunasema adai anatakiwa awe ni mtu mkarimu. Waarabu wana msemo wao unaosema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie watu wema utaweza kumiliki nyoyo zao. Ukitaka kumkontroli mtu na kumfanya kuwa mtumwa, mfanyie ihsani, mfanyie ukarimu, basi atakuwa chini yako. Falkaram yadhibu quluba nnas, ukarimu unavuta nyoyo za watu, wanaweza wakakubali, lakini wewe ukiwa bakhili, basi inakuwa ni vigumu mtu kuweza kukufata. Jambo la pili au sifa ya pili ambayo dai anatakiwa awe nayo ni attaqwa, awe ana sifa ya uchamungu, sifatu attaqwa, kwa sababu takwa ni miongoni mwa matunda ya imani. Na kama ilivyoelezwa attaqwa huwa alamalu bitanzil, ni kuifanyia kazi Qur'ani, walqanaatu bilqalili, Na kukinai kidogo ulichonacho, walistidad liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya kuondoka, siku ya kufa. Kwa hivyo dai anatakiwa apambike na sifa kama hii, kwa sababu sifa ya uchamungu utaweza kuhifadhi elimu yake na kuleta urahisi katika njia ya dawa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala asema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu, yani kuweni na sifa ya takwa, na hapo Allah atakufundisheni elimu yake. Na kwamba kwa hivyo ule uchaji Mungu unahifadhi elimu ya yule dai. Sifa ya tatu ya mtu anayelingania katika dawa, atahamulu milkatu nafsi, awe anaweza kustahimili, kuzuia nafsi yake. Ni kweli twafahamu mtu unapoingia katika mchakato wa kulingania watu katika dini, huwa kuna maudhi mengi utakayokabiliana nayo. Mara huyu atakudharau, mara yule atakutukana, huyu atakuona ni wewe ni mchawi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanyiwa, yani maudhia mengi. Kwa hiyo inatakiwa dai awe ni mwenye kuweza kumiliki nafsi yake, wa alla yaghdab, asiwe ni mtu wa haraka kukasirika, awe ni mtu mwenye kutahammal, kustahimili maudhio anayoyapata kutoka kwa hao wanaolinganiwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walkadhimina alghaidh, watu wema ni wale wanaozuia hasira zao pindi wanapokuwa wameudhiwa. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alieleza katika Qur'ani kuhusu madai, shida watakazozipitia Waislamu, shida watakazozipitia, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, mtakuja sikia kwa wale waliopewa kitabu na wale washirikina adhan kathira, mtakuja kupata maudhia mengi. Lakini wa intasbiru, lakiwa mkiwa mtasubiri, watattaqu, na mkawa wacha Mungu, fa inna dhalika min azmi al-umur. Kwa hivyo adai anatakiwa awe ni mtu anaweza kumiliki nafsi yake pindi anapoudhiwa. Lakini hata hivyo, sifa ya nne, alquwa. Dai anatakiwa asifike na sifa ya alquwa. Alquwa ni nguvu, usiwe ni mtu dhaifu. Unaona, unapokuwa mtu dhaifu, basi wale unaowalingania watakudharau kutokamana na udhaifu wako na unyonge wako, kama ilivyoelezwa katika Qur'ani, ala lisani qaumi Shuaib, watu wa Shuaib walikuwa wanamwambia Shuaib, wa inna lanaraka fina dhaifa, ewe Shuaibu, sisi tunakuona kwetu sisi wewe ni mtu dhaifu. Lidhalika kana al-anbiya, ndio maana ukisoma historia za mitume utaona mitume wote walikuwa ni watu wenye nguvu. Kwa mfano Nabii Allahi Musa, elezwa inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, alikuwa ni qawi, alikuwa ni mwenye nguvu. Wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ashja'u nnas, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shujaa katika watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almu'minu alqawi, Muislamu mwenye nguvu, khairun, ni bora, wa habu ila Allahi, na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu, min almu'mini dhaif, kuliko mu'mini dhaifu. Lakini nguvu zinazokusudiwa hapa zimegawanyika vigawanyo vinne. Naomba msikize kwa makini, isije ikadhaniwa ni nguvu za kimwili peke yake. Nguvu zinazotakiwa Muislamu kuwa nazo, alquwatul imaniya, awe na nguvu za kiimani, walquwatul jasadiya, na nguvu za kimwili, quwatul irada, nguvu za utekelezaji na matakwa unayoyataka kuyatekeleza, uwe na azimio la nguvu, quwatul hujja, na uwe na nguvu za hoja, haswa katika njia ya kidawa inatakiwa uwe ni mshupavu wa nguvu za kihoja unapokuwa unatoa dalili zako katika kuwakinaisha watu kuingia katika Uislamu. Jambo au sifa ya tano, atawakkul ala Allah. Dai anatakiwa apambike na sifa ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah huwa hasibuhu fi kulli shay, yeye ndiye tarajio lake kwa kila kitu na ndiye mtegemezi wake. Amfanye Allah ndiye mtegemezi wake, yeye ndiye atakaye nusuru dawa yake. Na hii ni mpaka yule dai pia atumie zile asbabu, asifanye tawakul. Tawakul ni kutaka jambo bila asbabu, Kwa hiyo dai anatakiwa atumie kila njia za kuwalingania watu kuingia katika dini, kisha baadaye aache amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah alivyosema, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia kutekeleza jambo basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo adai anapokuwa ameazimia kwenda kufanya dawa sehemu fulani, anatakiwa amweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele na awe ndiyo tarajio lake. Sifa ya sita ya dai, arrajau salih, awe na matarajio mazuri, bimaana atafaulu bilkhair, awe anatarajia biidhnillahi wale watu wataweza kuongoka, asijikatie tamaa. Wa alla yaiasa, dai atakiwi kukata tamaa. Tunaona katika kisa cha Nabii Allahi Yunus ibn Matta, yeye alifanya dawa, lakini alipoona wale watu hawaamini akakata tamaa, akaweza kutoroka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampatia mtihani. Kwa hiyo dai atakiwi kukata tamaa hata kama watu wale watakuwa ni waovu vipi. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kule Taif, watu wa Taif walimkebehi, wakampiga mawe, wakamjeruhi sana, lakini Mtume hakukata tamaa. Aliamini ipo siku watu hawa ambao leo wamenipiga mawe, basi Allah atakuja wabadilisha wakawa wema, na kweli ikawa hivyo. Tunaona watu wa Musa walipokuwa wanafukuzwa na Firaun, wakawa wanamwambia Firaun, inna lamudrakun, hakika sisi tutapatwa. Qala kalla, Nabii Musa akawaambia wafuasi wake, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika mimi nina Mola wangu mlezi ataniongoza. Tunaona watu wa Talut walipokutana na Jalut, baadhi yao wakasema la taqatana alyawma bijaluta wa junudi, oh, leo hatuna nguvu mbele ya Jaluti na jeshi lake. Wanajikatia tamaa, lakini watu waliowema wakamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala mbele, na ikawa ni sababu ya wao kushinda katika ile vita. Kwa hivyo alyas wa adamu raja, kule kukata tamaa na kutokuwa na matarajio ni sababu ya kuangamia. Man qala halaka nnas fahuwa ahlakuhum, yule anayesema watu wameangamia basi yeye ndio wa kwanza kuangamia. Kwa hivyo dai miongoni mwa sifa anazotakiwa kuwa nazo, awe na matarajio mema. Sifa ya saba, azuhdu fi dunia, anatakiwa aipatie dunia nyongo, asiye ni mwenye kuikumbatia dunia akasahau akhira yake. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za dai, moyo wake ameuondosha dunia ndani yake na amejaza akhira, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipatie dunia nyongo basi Allah atakupenda, na ipatie usivipende vilivyomo katika mikono ya watu basi watu watakupenda. Na mtu hawezi kuwa zahid, kuipatia dunia mgongo mpaka awe amemiliki vitu vile, lakini vile vitu havimshughulishi yeye na Mwenyezi Mungu. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, Allah sema kuna watu biashara na mauzo haiwashughulishi wao na kumtaja Allah. Wanafanya biashara na wanafanya mauzo, lakini hiyo haiwi sababu ya wao kumkumbuka Allah. Fadai la yakunu munshaghilan fi dunya akthara min al-akhirah. Kwa hivyo dai hawi ni mwenye kuishughulikia dunia zaidi kuliko akhira. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa sifa mojawapo ya sifa ya adai. Lakini hata hivyo sifa ya nane, al-iffa. Dai anatakiwa asifike na sifa ya al-iffa. Al-iffa ni kuzuia nafsi yako kwa lile jambo unalolipenda kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, licha ya kwamba una uwezo wa kulitekeleza. Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila mara akisema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba uongozi na uchamungu na kujistiri na mambo ya makosa na utajiri. Na al-ifa, kujizuia na mambo ya haramu, kunagawanyika vigawanyo kadhaa. Ifatul lisan, kulinda ulimi, ulimi wako ujizuie na kutozungumza maneno ambayo hayafai.
Ifatul ain, kulinda macho, macho yasitazame tupu za watu, vitu ambavyo havifai. Ifatul yad, kulinda mkono, usiwe unaiba wala kupiga katika njia ambayo haifai. Ifatul batni, kulinda tumbo lako na kutokula vitu vya haramu. Ifatul farji, na pia kulinda tupu yako usiingie katika mambo ya zinaa. Kwa hivyo al-ifa inaingia katika hayo mambo tuliyoyataja hapo, kwa sababu dai anatakiwa afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la bil mirsadi, anamuona, na pia hakuna jambo lolote unalolitamka isipokuwa malaika yuko pale ataliandika, ikiwa la kheri au la shari. Kwa hivyo dai anatakiwa awe na sifa ya al-ifa. Sifa ya tisa, alilmu wal maarifa. Dai anatakiwa awe ni mjuzi, awe ana ilmu na maarifa. Ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alipopewa wahi aliambiwa iqra, soma, sababu dawa yatakiwa uwe na elimu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Basira bi maana nawalingania watu nikiwa na elimu. Kwa Muislamu adai anatakiwa awe amekusanya elimu mbalimbali ambazo zitamsaidia pakubwa kuweza kusukuma gurudumu la dawa mbele. Lidhalika, kwa maana hiyo ndio maana Uislamu umefadhilisha wale wasomi. Allah akasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wanaojua na wasiokuwa sawa? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawanyanyua wale wenye elimu daraja. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa alalimun. Mifano mingi ambayo Allah anaileta katika Qur'ani hakuna watakayoitambua mifano ile isipokuwa alalimun. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hizi aya zote ninazozisoma zinaonyesha pakubwa umuhimu wa mtu kuwa msomi. Kwa hivyo dai miongoni mwa sifa kubwa ambazo anatakiwa awe nazo ni alilmu walmaarifa. Sifa ya 10, arrahma. Dai anatakiwa awe ana huruma, na hii itakuwa inachangia pakubwa kuwaita watu katika Uislamu. Asiwe ni mtu mkali, sababu akiwa mkali itakuwa ni sababu ya watu kutoroka. Ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kichache tu tayari alipata watu wengi wameingia katika Uislamu kwa sababu ya huruma ambao walikuwa nao. Allah katika Qur'an anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma isipokuwa uwe ni rahma kwa ulimwengu wote. Tuna ruhamau bainahum, waumini wao wanahurumiana wao kwa wao. Bilmuminina raufur rahim, Mtume kwa Waislamu alikuwa ni mpole na mwenye huruma, na kutokamana na huruma ule ikawa watu waliingia katika Uislamu. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, kutokamana na rahma na huruma iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, na lau kama ungelikuwa mkali, ghalidha alqalb, na moyo wako ukawa mgumu, lamfadhu min haulik, basi wangelikutoroka, hungepata wafuasi. Lakini kutokamana na ulaini wako na huruma uliokuwa nao, ndiyo ikawa ni sababu ya watu kuingia katika dini llahi afwaja. Sifa ya 11, al-iqtinamu bilwakti. Dai anatakiwa ajishindie wakati, asipoteze wakati. Wakati ni rasilimali ya maisha yako. Ndio maana utaona Uislamu umehamasisha mtu kuchunga wakati sana, kwa sababu la yaarifu thamanu alwaqt, hakuna anayejua thamani ya wakati mpaka itakapokuwa imemwondokea. Kwa hivyo dai anapopata nafasi, basi ujishindia nafasi ile kwa kufanya dawa yake kiukamilifu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema fa idha faraghta fansab, unapopata nafasi, yani muda au faragha, basi jipinde katika ibada na mambo mbalimbali. Sifa ya 12, atahalli bin nadhafa. Dai anatakiwa apambike na usafi. Dai awe ni miongoni mwa watu ambao ni safi, asiwe ni mtu ambaye si nadhifu. Na usafi unaokusudiwa katika Uislamu unagawanyika vigawanyo vinne: nadhafatul qalbi, usafi wa moyo; nadhafatul malbas, usafi wa mavazi; nadhafatul jasad, usafi wa mwili; wa nadhafatul maakal, Usafi wa vyakula na vinywaji unavyokula, wa nadhafatul makan, na usafi wa sehemu unayokaa. Lianna Allaha tayyib yuhibbu tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri. Kwa hivyo dai anatakiwa awe msafi, kuanzia usafi wa moyo, mavazi, sehemu anayokaa, mwili, vyakula anavyokula, vyote hivyo viwe katika hali ya usafi. Sifa ya 13, al-ukhuwata fillah. Dai anatakiwa awe na undugu kwa ajili ya Allah, awapende Waislamu wenzake kama ndugu zao, kama ndugu zake kabisa, kwa sababu Allah tuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni mandugu. Kwa hiyo dai anatakiwa amchukulie Muislamu wenzake kama ndugu kabisa, isiwe anakutana naye njiani kwa kuwa si ndugu yake wa kuzaliwa hamsalimii, bali kuna undugu wa kidini ambao ni Uislamu huo. Kwa hivyo almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Kwa hivyo dai apambike na sifa ya undugu katika kwa ajili ya Allah. Sifa ya 14, alitharu ala anfusihim. Dai au duat wanatakiwa wawe wanapendelea nafsi za wenzao kuliko wao wenyewe, wawatangulize wenzao kuliko wao. Na hii ndiyo sifa ya masahaba walikuwa nayo mpaka Mtume, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akawasifu hao masahaba, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba walikuwa wanapendelea nafsi za wenzao licha ya kwamba wao wana haja na hicho wanachokitaka, lakini wanawatanguliza wenzao. Kwa hivyo dai hatakii kujiweka yeye tu ndio wa kwanza wa kwanza, katika mambo ya kheri haswa, takiwa apendelee wenzake. Yuko tayari kukosa jambo fulani lakini fulani apate, na hii italeta athari kubwa katika dawa yake, kupendana na kutangulizana. Sifa ya 15, an-nushu. Dai anatakiwa awe ni mtu mwenye kutoa nasaha na pia kukubali nasaha anazopewa. Ndio maana utaona mitume wa Mwenyezi Mungu ambao walikuwa ndio maduati hawa walikuwa wakitoa nasaha. Mfano utaona katika Qur'ani nabii huyu anasema inni lakum nasihun amin, hakika mimi ni mwenye kutoa nasaha na mwaminifu. Wa ansahu lakum, ninakunasihini, walakin la tuhibbuna nasihina, lakini hawapendi wanaotoa nasaha. Ad-dinu nasiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dinu nasiha. Kwa hivyo dai anatakiwa apambike na sifa ya an-nushu, awe ni mwenye kutoa nasaha na pia akubali nasaha anayopewa. Na miongoni mwa nasaha anazotakiwa dai kuwa nazo na adabu zake, adamu munasahatu shakhsi amama al-akharin. Unapotaka kumnasihi mwenzako usimnasihi mbele ya watu, we fulani bana wacha wizi, we fulani inatakiwa muite kando, umwelezee, umpatie nasaha kando. Yule anayemnasihi ndugu yake kwa siri, basi huyu amemnasihi. Anayemnasihi ndugu yake jahara mbele ya watu, basi huyu amemfedhehesha. Kwa hiyo dai anatakiwa anapotoa nasaha haswa kwa mtu fulani amuite kando, wala asimnasihi mbele ya watu. Na pia ikhtiyaru waqtul munasib, atafute wakati mnasaba, wakati mzuri. Aangalie huu ndio wakati unaofaa wa kutoa nasaha. Na pia ijtinabu qaswatul qalb, moyo wake asiufanye ni mgumu, bitakbili nasiha, kuweza kukubali nasaha. Mfano lao yeye pia naye anatakiwa apewe nasaha, yeye akakataa, akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Dai hatakiwi kuwa hivyo. Kwa hivyo dai anatakiwa awe ni mwenye kutoa nasaha na pia wakati huo huo ni mwenye kukubali nasaha anazopewa na wenzake. Sifa ya 16, salamatu sadri min alhaqdi, moyo wake uwe umesalimika na chuki na mafundo, yani kifua chake asiwe amejaza chuki na mafundo, miongoni mwa hasadi au chuki, dhana au nia niyatul fasida, nia mbaya, au kuwafanyia vitimbi Waislamu. Kwa hiyo dai atakiwi kuwa na moyo wa hasad, moyo wa chuki, moyo wa mafundo ambayo hayatakiwi kuwa nayo katika maisha yake. Sifa ya 17, alhilmu watasamu. Dai anatakiwa apambike na sifa ya upole na kusamehana.
Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa hizi. Hii sifa ilichangia pakubwa watu kuingia katika dini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo iliyofanikisha dawa ya Mtume ikaweza kuelea mahala pengi. Faqad afa li jamii man asaa ilayhi yawma fathi Makka. Ukisoma historia utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuteka mji wa Maka aliwasamea wote waliokuwa wakimfanyia uadui, wakimfanyia maudhi mbalimbali. Akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, ondokeni mko huru. Licha ya kwamba walimfanyia uadui, wakampiga, wakamuondosha katika mji wa Maka, lakini siku ile alipopata kukomboa mji wa Maka na akawa na uwezo wa kulipiza kisasi, Mtume aliwasamehe na kuwahurumia. Kwa hivyo alhilmu watasamu, dai anatakiwa awe mpole na pia awe ni mwenye kusamehe. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sifa ya 18 ya dai anatakiwa awe nayo, maarifatu shubhatu fi dawa, awe anajua tuhuma zinazorushiwa dawa. Dawa ya Kiislamu na ulinganizi wa Kiislamu huwa unarushiwa tuhuma mbalimbali, sijui dini ya kujilipua, dini ya majini, jini sijui ya uchawi. Ukipita kila barabara utaona kumeandikwa kibao mganga kutoka Pemba, Jumaa. Yani dini hii inakuwa inarushiwa shubuhati na tuhuma mbalimbali. Sasa dai anatakiwa awe amezijua hizi shubha na anaweza kuzikabili shubha kama zile. Anapokuja mtu ambaye si Muislamu akamchallenge na mambo kama haya, mbona dini yenu mkiswali mnaelekea huko Alkaba, mnaabudu jiwe nyinyi, ajue atakabiliana vipi. Sijui Waislamu nyinyi mnajitakia umaarufu, sijui mnafanya mambo kama haya. Dai anatakiwa awe anaweza kukabiliana nayo na amesoma chimbuko la tuhuma kama hizi na kuweza kuzijibu zote kiukamilifu. Sifa ya 19, dai ni mtu ambaye amejiweka tayari la alibtila. Siku zote dai anatakiwa apate kujua lazima katika dawa yake atapatwa na majaribio mengi, alibtila. Wa hadha huwa sunnatullahi fi ahli dawa, sunnatullahi fi ahli dawa. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu kwa watu wanaofanya dawa. Ukiwa dai, jua mbele yako utapatwa na mitihani. Wewe ukiangalia historia ya mitume sallallahu alayhi salatu wasalam, ni kwamba kila mtume utaona alipitikia na mitihani mikubwa. Allah aliwapa mitihani. Mtume alipewa mtihani mkubwa, Mtume Muhammad. Ukiangalia Ibrahimu alirushwa katika moto, Ibrahim, Musa naye alitukanwa, mambo mengi ambayo Nabii Musa aliyapitia. Luti naye, ukisoma historia ya mitume utapata walipitikia katika misukosuko. Nabii Isa utaona naye wakataka kumuua Nabii, mpaka wengine waliuawa mitume wale fi sabili dawa. Wote hawa walipitia changamoto zile kwa sababu ya dawa. Kwa hivyo dai kivyovyote vile yeye lazima ajiweke tayari kuweza kukabiliana na alibtila, misukosuko na mitihani ambayo atakayoipata katika dawa yake. Hizi ndizo sifa 19 baadhi tu. Dai anatakiwa asifike na sifa nyingi, lakini kwa sababu ya wakati tumeanza kutaja sifa 19. Katika mukhtasar tumesema dai asifike na sifa ya ukarimu, pili awe na sifa ya uchamungu, tatu awe anaweza kumiliki nafsi yake juu ya matatizo yanayompata, nne awe na nguvu, tano tukasema awe ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika dawa yake, sita awe na matarajio mema, matarajio mazuri katika ile dawa anayoifanya, asiwe na tashaum, kuona nuksi, awe anatarajia kheri. Saba tukasema azuhdu fi dunia, aipatie mgongo dunia, asiikumbatie dunia akasahau akhera. Ya nane aliifa, awe ni mwenye kujilinda na mambo ya muharramat.
Ya tisa tukataja alilmu walmaarifa, awe na elimu na maarifa katika hii dawa anayoilingania. Lakini ya 10 tukataja arrahma, awe na huruma haswa katika sabili dawa. Ya 11 tukataja alightinamu bilwakti, ajishindie wakati, asikae tu wakati unapita hakuna lolote analolifanya. 12 atahali bilnadhafa, ajipambe katika usafi. Ya 13 alukhuwatu fillahi, awe na udugu katika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya 14 tukataja alitharu ala anfusihim, awe anapendelea nafsi za wenzake kuliko nafsi yake. Ya 15 tukataja akubali nasaha, ni mwenye kukubali nasaha na pia yeye mwenyewe anaweza kutoa nasaha. Ya 16 tukataja salamatu sadri min alhiqdi, kifua chake na moyo wake usalimike kutokamana na chuki na hasadi na suu dhanni na nia ambazo ni mbaya na vitimbi juu ya Uislamu. Moyo wake usafishike kutokamana na vitu kama hivi. Ya 17 tukataja alhilmu watasamu, awe ni mpole na mwenye kusamehe, haswa kwa wale wanaomfanyia waduhi, ikawa na uwezo wa kulipiza kisasi lakini akatoa msamaha. Ya 18 tukataja maarifatu shubhatu fi dawa, kuweza kujua tuhuma zinazorushiwa dawa, kuweza kuzijua na kuweza kuzikabili tuhuma kama zile na kuweza kuzijibu na kuwakinaisha hao waliokuja na shubha kama hizo. Ya 19 tukataja alibtila fi sabili dawa, ya kwamba dai ajiweke tayari kwamba katika dawa yake lazima atapatwa na misukosuko mbalimbali. Kwa hivyo hadhihi hiya sifati Da'ia, hizi ndizo sifa za mwenye kutoa dawa, anatakiwa apambike na sifa kama hizi. Tunaendelea katika kubainisha zaidi haswa katika yale tumeyazungumzia, ambapo tunarudia tena kusema dai anatakiwa awe na sifa ambazo zitachangia pakubwa yeye kufanikisha katika jambo la dawa, kwa sababu sifa ni mojawapo ya jambo ambalo mtu akizijua hizo sifa basi inakuwa ni rahisi mtu kuweza kuathirika na zile sifa na hatimaye hata kuweza kumkubali huyo mwenye kulingania. Kwa hivyo dai anapokuwa na sifa hizi, kwa mfano tumesema sifatul karam, sifa ya ukarimu. Mtu anapokuwa na sifa ya ukarimu, wageni wakija anafanyia ukarimu, kama vile tunaona Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam, kana rajulan kariman, alikuwa ni mtu karimu. Ndio maana alipotembelewa na wageni hakuuliza nyinyi kina nani, mwatoka wapi? Wajaa biijlin samin, akawaletea kondoo ambaye aliyenona. Faqala ala taakulun. Kwa hiyo alikuwa ni mtu karimu. Kutokamana na ukarimu wake basi Allah alimpenda. Ndio maana tunasisitiza dai anatakiwa awe ni mtu karimu. Ule ukarimu wako watu watakupenda. Mfano, unafika sehemu unawasaidia watu katika njia mbalimbali. Umemwona mtu njiani ameshindwa kufanya jambo, amebeba mzigo, unamsaidia. Kama vile tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akiwasaidia watu tu pale mjini Maka, mpaka watu wenyewe walikuwa wanamuita ni mtu karimu. Unaona? Kwa hivyo dai tunasisitiza awe na sifa hii ya alkaram. Kinyume chake ni mtu kuwa choyo, hatoi mchango wowote, uwe ni mchango wa kimawazo, ni mchango wa kifedha, yeye ikawa hatoi, basi watu watamtoroka. Unaona? Kwa hivyo sifa ya ukarimu ni sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhamasisha tuwe na sifa kama hiyo. Kwa hivyo dai awe na sifa ya ukarimu. Ndio maana nimetoa mfano leo, kuna mustabshiruna, hawa watu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kuja kufikisha Ukristo katika maeneo fulani. Utaona wanapokuja wanakuja na michango mbalimbali, wanasaidia, ikiwezekana wanaenda kama vijijini hivi, wanachimba visima, wanawakusanya watu, Wanawapatia misaada. Sasa wale watu kule vijijini wanakuwa wanawapenda wale watu, hawajui malengo yao, kumbe wanawapendezesha ili waweze kuipenda ile dini. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajengewa mpaka hospitali, wanajengewa maskuli, wale watu wa kijiji kile wanaingizwa katika Ukristo. Na ndio njia ambayo Wakristo waliokuja huku barani Afrika walikuwa wanatumia njia hiyo, wanakuja na misaada ya kujenga maskuli, mahospitali na vyakula. Kwa hivyo hii yote ikachangia watu wengi wakapenda kuingia katika dini hiyo kwa sababu ya ihsani ambazo walikuwa wanazitoa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona naye alikuwa mtu hata si Muislamu anampatia zawadi, anamfanyia karam, huenda ule ukarimu ukamvuta na kupenda Uislamu. Leo naona leo katika wale watu wamewekewa watoe zaka, wapewe zaka. Miongoni mwa watu wanaopewa zaka almuallafatu qulubuhum, ni wale ambao waliosilimu, upewa ile zaka ili kama kuwaraghibisha waupende Uislamu. Anapoona kumbe Uislamu ni watu wasaidiana, nikiwa Muislamu inakuwa hivi na hivi, kwa hivyo wanapewa ile ili kulea nyoyo zao wapende Uislamu. Kwa ndio maana tunasema dai awe na sifa ya ukarimu. Ule ukarimu, ndugu zanguni, unacheza nafasi kubwa kabisa kuingiza watu katika Uislamu. Hata kama hatusemi ukarimu lazima uwe na pesa, kule kuzungumza na watu kwa uzuri na kuwasaidia katika hali ya kinguvu, katika jambo la kuendesha jambo fulani, kufagia pamoja na kukata miti kwa pamoja. Yani ukarimu hauwi tu kwa kutoa peke yake. Ukarimu ni kushirikiana nao katika mambo ya mafanikio yao mazuri. Basi huu ukarimu unajenga nafasi kubwa katika kusukuma dawa katika nyoyo za hao wasiokuwa Waislamu. Na ndio maana nikataja ule msemo wa Waarabu sema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie wema watu, yani wasaidie watu, tastabid qulubahum, utaweza kumiliki zile nyoyo zao. Kimchangia mtu kamsaidia au kamfanyia ukarimu, si rahisi kukufanyia ujeuri, utaona yuko chini. Ndio maana wazungu huja huku barani Afrika wakaja na misaada wakasaidia. Sasa tunakuwa ni kana kwamba tumemilikiwa. Yule anayekusaidia basi amekumiliki. Ndio maana mfano hapa Kenya huenda tukawa tunafadhiliwa na nchi mbalimbali. Amerika labda inatoa misaada na nini. Sasa hivyo vyote vile, lolote ambalo wazungu watasema fanyeni hivi, basi inabidi tukubaliane nao, kwa sababu wao wanatusaidia, ni watu makarimu. Tusipokubali, basi ule ukarimu wao utakatwa. Unaona? Kwa hivyo unapotaka kuwatawala watu na kuwaweka chini ya mikono yao, kuwa ni mtu karimu. Kwa hivyo ndio sifa ambayo tumeitanguliza dai awe nayo. Na pia tukabainisha sifa ya pili, dai anatakiwa awe na takwa. Takwa nadhani wengi Waislamu tunafahamu hili jambo takwa. Takwa limejaa sana katika Qur'an. Na Imamu Ali Ibn Abi Talib radhiallahu anhu alipoulizwa ma huwa taqwa, yeye alisema al-amalu bitanzil walqanaatu bilqalili walistidadu liyawmi rahil. Wakati wengine pia walipouliza takwa ni nini, akasema ni mtu ambaye anatembea katika barabara ambayo ina miba. Wewe unapokuwa unatembea barabara ambayo ina miba na hauna viatu, utatembea vipi? Unatembea kwa hadhari, usije ukaweka guu lako sehemu ambayo unajua mwiba utakudunga. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aishi hapa duniani kana kwamba anatembea katika barabara yenye miba, achunge asije akakanyaga sehemu ambayo siku ya Kiyama atakuja juta. Kwa hivyo takwa ni ile hali ya kuishi hapa duniani ukiwa na hadhari, usije ukaingia katika jambo ambalo utajutia siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni sifa ambayo dai anatakiwa awe na sifa hiyo, sifa ya uchaji Mungu ambayo ni thamaratul iman. Miongoni mwa matunda ya imani ni takwa, na takwa imetaja mahala pengi katika Qur'ani Katika ule uchaji Mungu utachangia pakubwa kurahisisha dawa, kwa sababu Allah sema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Mwenyezi Mungu basi Allah atampatia njia ya kutokezea katika matatizo, na pia atamruzuku katika njia ambayo hakutarajia. Kwa hivyo ndio maana tunasema dai awe na sifa ya attaqwa, ndiyo itakayohifadhi elimu yake na pia ndiyo itakayorahisisha dawa yake. Tukataja sifa ya tatu, atahamulu, awe anaweza kustahimili katika njia ya dawa. Tukasema hii dawa kweli ina mitihani mingi. Kuna huyu atakutukana, kuna huyu anakuona umechelewa, wewe huna maana yoyote, hujasoma lolote, vitu kama hivi. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona alipokuwa pale Maka, kuna hawa makafiri walimuita ni mchawi, kuna mwingine wakamuita mshairi, ni mtu anayejitakia umaarufu, ni mtu aliyevurugisha jamii. Wengine wakamtukana maana ni mwenda wazimu. Yani alipata maudhia mengi katika sabili dawa, mpaka ikafikia wengine hata kumpiga. Sasa dai asipoweza kustahimili katika dawa yake hii na akawa ni haraka kukasirika, basi hatofika mahala popote. Lakini tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alistahimili, akastahimili, akastahimili kwa kipindi kichache, ndani ya miaka 23 tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa watu wengi wameingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afuaja, makundi kwa makundi. Kwa hivyo dai anatakiwa atangulize huruma kabla ya hasira. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala sema hasira yangu imetanguliwa na huruma yangu. Yani Allah unapofanyia dhambi huwa hatangulizi hasira, hutanguliza huruma. Kwa hivyo dai anatakiwa awe anaweza kumiliki nafsi yake juu ya maudhia ambayo atakayoyapata, asiwe na uamuzi wa haraka, hasa wakati anapokuwa na hasira. Unaona, la Allah alikwisha tuthibitishia ya kwamba katika hii dawa lazima tutapata na maudhia mengi. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, yani tutapata maudhi mengi, lakini wale watakaofaulu ni wale watakaokuwa na subra na uchamungu katika kuweza kumiliki nafsi yake. Unaona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laysa shadidu bisur'a, yule aliye na nguvu sio yule anayewaangusha watu miereka, lakini aliye na nguvu ni yule anayemiliki hasira yake wakati anapokuwa amekasirika. Yaani umekasirika, wataka kufanya jambo hivi, ukazuia ile hasira yako, basi wewe ndio shujaa. Shujaa sio yule anayewaangusha watu miereka, shujaa ni yule anayemiliki nafsi yake wakati wa hasira. Kwa hivyo dai atakapokuwa anaudhiwa na wale anaowalingania, basi anatakiwa ile hasira yake aiweke nyuma. Tunaona, tumetoa mfano mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Taif. Hebu fikiria yale maudhi aliyoyapata kule, kupigwa mawe mpaka damu za vuja, Zaidi anamlinda naye pia anapigwa mawe. Anakuja malaika anamwambia, hebu tuambie, wataka tuwafanye nini hawa kutokamana na vile walivyomfanya Mtume? Lakini Mtume anamwambia yule malaika, waache, hakika huenda Mwenyezi Mungu akatoa katika kizazi chao watoto ambao watakuja ingia katika dini na kuendesha dini. Na kweli ikawa hivyo. Lakini Mtume angelikuwa ni wa haraka wa hasira, basi angelisema waangamize. Kwa hivyo dai anatakiwa awe makini katika dawa yake pindi anapoudhiwa. Yeye ima atafute kuondoka au awe na uwezo wa kuweza kumiliki hasira yake. Na pia tukataja jambo la dai awe ni mtu mwenye nguvu, asiye ni mtu dhaifu, kwa sababu ule udhaifu Unachangia ile dawa inakuwa haina nguvu. Ndio maana utaona mitume wa Mwenyezi Mungu wote walikuwa uluquwa, ni watu wenye nguvu. Inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, Nabii Musa alikuwa ni qawiyu alamin. Na tukataja ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldhaif, Muislamu mwenye nguvu ndiye bora na mwenye kupendeza mbele ya Allah kuliko Muislamu ambaye ni dhaifu. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza dai lazima awe na sifa ya nguvu, na nguvu zenyewe zinazokusudiwa hapa tukasema zimegawanyika vigawanyo vinne. Quwwatul imaniya, nguvu za kiimani, imani yake iwe qawi. Quwwatul jasadia, awe na nguvu za kimwili, mbona inapotakiwa kwenda vitani awe ana uwezo wa nguvu wa kuweza kupigana masaa hayo. Quwwatul irada, awe na irada na maazimio yenye nguvu, asiwe ni mtu ambaye mutaraddid, sijui nifanye sijui niache, awe na quwwatul irada. Na pia quwwatul hujja, awe na nguvu za kihoja anapotakiwa kuweza kutoa dalili juu ya hiyo dawa anayoilingania, basi awe ni mtu mshupavu juu ya hilo. Unaona, kwa hivyo alquwatu fi dawa, kuwa na nguvu katika dawa ni jambo ambalo linatakiwa. Nadhani nimebainisha vigawanyo vya hizo nguvu. Lakini hata hivyo, la tano tukaeleza dai anatakiwa asifike na sifa ya atawakkul ala Allah, amweke Mwenyezi Mungu mbele katika mambo yake yote, asitegemee labda elimu alionayo au akategemea nguvu alizonazo au wafuasi wengi alionao, ya kwamba kupitia hivyo basi dawa itaweza kufanikishwa. La, hizi ni asbabu tu, ni asbabu, lakini la zaidi ni kwamba amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye kutoa hidaya. Kwa hiyo yeye afikishe ile dawa, sawaan wameamini hawakuamini, hilo si lake, yeye kwake ni kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tawakkul ala Allahi juu ya dai ni jambo ambalo linalazimika kwake awe na sifa hiyo. Na pia tukabainisha sifa ya sita, arrajau salih. Dai anatakiwa awe na matarajio mema katika ile dawa anayoifanya, asijikasishe tamaa ya kwamba sijui wataamini hawa sijui awe na ile tafaul bil khair, kutarajia khairi, inshallah naamini watu hawa watabadilika, inshallah watu hawa wataslimu, inshallah Allah ataleta tawfik. Yani awe na matarajio hayo, asiwe na kukata tamaa, kama vile tumetoa mfano mdogo wa kisa cha Nabii Allahi Yunus ibn Matta, ya kwamba yeye alitumwa kule Iraki katika mji wa Ninawa, akafanya dawa kule, lakini alipoona watu wa kule hawataki kumwamini, bimaana akajikasisha tamaa ya mapema, akaamua kutoka huko, na hilo lilikuwa ni kosa kwake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtia katika mtihani ambao tunaufahamu. Kwa hivyo dai anatakiwa awe na matarajio, asikate tamaa kwa wale wafuasi ambao anaowalingania. Tunaona hivi ndivyo mitume walikuwa. Nabii Musa alipokuwa anatoka Misri na wafuasi wake, wakawa wanafukuzwa na Firaun. Wale wafuasi wa Musa ikawa wanamwambia Musa, inna lamudrakun, hakika sisi tutapatwa. Bimaana wamekata tamaa, wanajua watashikwa na jeshi la Firaun. Lakini Nabii Musa ambaye alikuwa na rajau saleh, alikuwa na matarajio mema, hajikatishi tamaa, akamwambia inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika mimi na Mola wangu mlezi ataniongoza. Kwa hivyo hakati tamaa hata kama anaona anashindwa au kuna maadui wanakuja. Na hivi ndivyo tukatoa mfano wa ashabu Talut, watu wa Talut walipokutana na jeshi la Jaluti wakasema la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi, oh, leo hatuna nguvu mbele ya jeshi la Jaluti na jeshi, mbele ya Jaluti na jeshi lake. Lakini palikuwepo na watu wema ambao waliweka rajau saleh, matarajio mema, na ikawa ni sababu ya wao kushinda katika vita ile. Kwa hivyo aliyas wa adamu raja, kule kukata tamaa na kutokuwa na Matarajio kwa dai ni jambo ambalo halitakiwi, na tukasema ni sababu ya mtu kuangamia. Useme watu wameangamia, tumeharibika hivi, haiwezekani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qala halaka nnasu fahuwa ahlakuhum, yule anayesema watu wameangamia, basi yeye ndio mwangamivu wao. Kwa hivyo dai abakie na sifa ya arrajau saleh wa adamu liyas, asikate tamaa. Na pia azuhudu fi dunia, kuipatia dunia nyongo. Mara nyingi zahiri ni mtu ambaye anacho, lakini kwa kuipenda akhera, basi kile kitu akichukulii kama thamani. Na hii ndio sifa ambayo dai anatakiwa awe nayo. Moyo wake asiujaze dunia, bali moyo wake aujaze akhera, na pia aiendee pia dunia yake. Kwa hiyo unapoambiwa kuwa zahidi katika dunia, umaanishi kwamba uiache hiyo dunia kabisa ushughulike na akhera. La, wala tansa nasibaka min dunia. Sasa azuhud wa zahid fi dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtu ambaye ameipatia dunia mgongo, kama ilivyokuja katika hadithi, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipatie dunia mgongo, Allah atakupenda. Wazhad fima inda nnasi yuhibbuka nas, na pia vipatie nyongo vilivyomo katika mikono ya watu, watu watakupenda. Kwa hivyo ihangaikie akhera, basi itakuwa ni sababu ya Allah kukupenda. Kwa hiyo zahid ambaye ameipatia dunia mgongo ni mtu ambaye amependa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dai anatakiwa awe na sifa hii. Biashara na mauzo isimshughulishe yeye na kumtaja Mwenyezi Mungu. Rijalun la tulhihim tijara, kuna watu ambao biashara na mauzo haiwashughulishi wao na kumtaja Mungu. Bimaana wanafanya biashara zao, wanafanya mauzo yao, lakini haiwi ni sababu ya wao kumsahau Allah. Fadai la yakunu munshaghilan fi dunya akthara min al-akhirah. Ndio maana tunasema dai atakiwi awe anashughulika na dunia tu zaidi kuliko akhira, bimaana aishughulikie akhira yake zaidi. Maana tumeambia kuntu khaira al-umma, sisi tumekuwa ni umma bora, ukhrijat linnas, tumetolewa kwa ajili ya watu, tuwe tunaamrisha mema na tunakataza maovu, sio tumetolewa kwa ajili ya kushughulika na dunia sana. Kwa hiyo mtu aliyeingia katika njia za kidawa anataka kuwa dai, lazima dunia aiweke pembeni. La nane tukabainisha kwamba al-ifa ni mtu kuwa kujiweka mbali na mambo ya haramu, ingawa ana uwezo wa kujiingiza katika, lakini kwa sababu ya kumwogopa Allah, akajua Allah anamuona, basi akaliacha lile jambo, ma'al qudrat ala al-ityani biha, licha ya kwamba ana uwezo wa kuliendea. Basi ni sifa ambayo dai anatakiwa awe nayo. Na al-ifa tukasema ifatul lisan, dai awe ni ana ifa ya ulimi, alinde ulimi wake kwa yale anayoyatamka, ajue kwamba kila anachotamka ikiwa ni cha kheri basi kinaandikwa, ikiwa ni cha shari basi pia kinaandikwa. Alinde ulimi wake. Ifatul ain, na pia awe ni afiful ain, alinde jicho lake asiangalie mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Na pia ifatul yad, la awe la uangalifu wa mkono wake. La ifatul batni, alinde tumbo lake. La ifatul farji. La tisa alilmu bil maarifa. La kumi tukasema awe ni mpole. La 11 awe analinda wakati, ule wakati auchunge, na pia apambike na sifa ya usafi, na awe na undugu katika dini, awapende Waislamu kama ndugu zake, na pia awapendelee wenzake zaidi ya nafsi yake, na awe ni mwenye kukubali nasaha anazopewa, na pia yeye mwenyewe awe ni mwenye kutoa nasaha kila mara. Ahakikishe moyo wake ni safi, atoe mambo ya hasadi na chuki na dhana mbalimbali na nia ambazo si nzuri katika moyo wake. Awe ni mpole na sifa ya kusamehe Wale waliomkosea, kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, na pia awe anaweza kukabiliana na shubha zinazorushiwa dawa, ajue jinsi ya kukabiliana na shubha kama zile. La mwisho kabisa tukasema alibtila fi sabili dawa, awe anajua ya kwamba lazima atapatwa na misukosuko na mitihani mbalimbali katika njia ya dawa, kama vile tunaona mitume wengi tu walipokuwa ni maduati walipitia misukosuko mbalimbali na ibtilaa mbalimbali. Tumwombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.